الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye almabuuthu rahmatan lil alamin, ametumwa kuwa ni rehema kwa walimwengu wote. Mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunamtegemea na ndiyo kiongozi wetu, na kupitia kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunia imepata nusra, dunia imepata salama, dunia imepata uokovu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia, kutupa afya na siha, hata tukaweza kuikabili somo ya Ramadhani. Na alhamdulillah leo tuko chungu cha sita tukiwa na afya njema. Kama mnavyojua, Uislamu umemruhusu mgonjwa aliye safari ameruhusiwa kula. Kwa sababu gani? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hakuleta sheria ngumu ambayo inawashinda wanadamu, ila ameleta sheria ile ambayo yeye Mungu anajua kwamba ina wanadamu wataiweza. Kwa hiyo Uislamu, somo hii, kuna baadhi ya watu wanapata taabu sana, wanapata shida sana, wanataabika, wengine wanajidanganya hata nafsi zao. Kuna baadhi hutoka eneo moja akaenda kula eneo la pili katika mji. Kuna mtu hasa, mfano kwa jiografia ya Mwanza, anaweza akatoka Lumala akaenda kula zake Buhongwa, akatoka Buhongwa akaenda kula Nyakato. Na huyu anayefanya hivi maskini namhurumia, eti anajidanganya atakuwa wa kwanza kufika kwenye familia yake, na wakati mwingine kumfokea mkewe, kwani hujaandaa futari mapema? Unajidanganyia nini? Chakula chakula chako, kinywaji kinywaji chako, una haki ya kula na kunywa wakati wowote. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tumeukubali Uislamu bila kulazimishwa. Tumo ndani ya Uislamu bila kulazimishwa. Tunatii maelekezo ya Mola wetu bila kulazimishwa. Na mtu ambaye atakayejitia mashaka kwenye mambo ya Mungu anajidanganya mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuleta sheria ambayo si hatuiwezi. Ndio maana kule ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema kwamba faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kwamba ambaye aliye ni mgonjwa, una maradhi wewe, usijikalifishe ukafunga mpaka ukafa kwa ajili ya saumu. Kuna mtu mwingine sasa, mimi nitakufa na saumu yangu. Utakufa kweli? Unakosea, itakuwa hadara damuka, damu yako imemwagika bure. Usiseme hivyo. Na ishara ya kusema nitakufa na saumu yangu ni ishara kwamba huna elimu ya dini wewe. Ikiwa unaumwa, basi sharia imekuruhusu kula, japokuwa katika kula unatakiwa heshima na nidhamu na kutambua kwamba uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakumbuka na haya nimeyasema sana huko nyuma, sote hapa, lakini hasa kina Mzee Ngonyoke, malezi waliolelewa na wazee wao, hata kina mama wanapoingia kwenye ada zao nyumbani, huwezi kujua ni siku gani mama akaingia kwenye ada, haumuoni anakula. Kwa hata ukija ukiambiwa bwana, mwanamama mwanamke mwenye akiwa kwenye ada huwa anaruhusiwa kula, wewe leta kumbukumbu zako, ni lini ulimuona mama, lini ulimuona shangazi anakula. Lakini masikitiko tulionayo sasa, hebu ona ajabu mabinti zetu hao. Ni kweli sheria imeruhusu hata ukiwa unanyonyesha unaruhusiwa ule, kwa maana yule kumnusuru mtoto, lakini wengine wanaichukulia sheria vibaya.
Mtu anachukua sheria kwamba anapika chakula hadharani, anaweka juu ya meza, anakula na maviu na umama, vijiko na nini, bila kujali kwamba kuna heshima ya mwezi wa Ramadhani. Wewe ulioruhusiwa kula, kula kwa heshima, kwa kutambua fadhila na utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Au ala safari, au mtu aliye safarini ameruhusiwa pia kula. Nilipata kusikia tarehe moja ya kwetu, lakini lini nasikia miaka hiyo ya uhuru mwanzo, Karuta Amri Abedi, namtaja kwa jina mzee wetu Mungu amrahamu, akiwa waziri wa sheria kama sikukosea, kwenye serikali ya kwanza Mwalimu, wakafanya ziara Kigoma, yeye na washirika wao na nini. Sasa pale wamewaita mashehe wa mji, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa mashehe ni Sheikh Abdul Muhsin, Mungu amrehemu na yeye. Sasa siwezi kuwataja kwa ubaya, baadhi ya mawaziri sijui nani na nani, mwezi ule wakala imeandaliwa mesi ile, wakaenda kula. Basi Waislamu mchana, basi Sheikh Abdul Muhsin kwa kule kwetu jina lake ingine kwetu Champoma, yaani mtu ambaye hakubali, inasemekana alichafuka sana, lakini wale kwa sababu wenyewe walikuwa wanajua aya zao, wasa shekhe watupokea bana, faman kana maridan au ala safari.
Lakini Waislamu
Safari gani? Mmetoka Dar es Salaam kwa ndege, mmetua hapa sasa. Sheikh, Mungu alikuwa anajua sana kwamba ndege zitakuwepo. Lakini akasema hatakikuwa safarini. Basi lakini wazee wetu kwa ujumla walikuwa wakubali mambo ya kuchezea chezea dini. Yaani unajua leo tunachezea dini. Ni kweli sheria imeruhusu, lakini wakati mwingine unajiuliza. Lakini hata hiyo Qur'ani, si Mungu amesema antasumu khairul lakum, mkifunga ni kheri kubwa kwenu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi kuwa tunaendelea, tumo ndani ya chungu cha sita cha Ramadhani, lakini hata hivyo sisi baadhi yetu tumeendelea kuitikia darsa katika eneo letu hili la ukumbi wa Sheikh Salum Hassan Fereji kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo kubwa sana hili tunalolifanya na tutarajie malipo kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niwashukuru wale wote ambao mmekuwa mstari wa mbele kuunga mkono darasa hizi, na wengine mashallah, Mungu awalipe kheri, mmekuwa mkijitoa majumbani toka asubuhi. Sasa si tutashinda hapo, mtasubiri darasa tukimaliza. Hii ni ishara kwamba mnaunga mkono ile kazi ya dawa. Basi Mwenyezi Mungu na nyie awatengenezee mambo yenu, awatengenezee shughuli zenu, mitihani yenu Mwenyezi Mungu na nyie aiondoe. Tunaendelea na tumo ndani ya Suratul Anbiya. Kama tunavyokwenda sisi tunakwenda kidogo kidogo sana, tukielezea sana. Jana tulifanikiwa kusoma aya ya 9, ya 8 na ya 9. Leo tutaendelea na aya ya 10 ambayo isemayo wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Tutaondoka na aya hiyo, lakini tutaitazama aya nyuma yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Laqad anzalna, Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad anzalna, hili lamu mwenyewe wafasiri, sisi wengine tunasoma tu, lakini wafasiri wenyewe ndio kina Sheikh Muhammad Ali Sabun na wengine, anasema hii ni lamul qasam, ay wallahi, na muapa Mwenyezi Mungu, laqad anzalna ilaykum, kwa hakika nimeteremsha juu yenu, ya maashara al-arab, enyi Waarabu, kitaban adhiman majidan, nimeteremsha kitabu kitukufu kitakatifu, la yumathiluhu kitabu, hakifananishwi kitabu hicho na kitabu kingine chochote. Yani Qur'ani hauwezi kuifananisha na kitabu kingine chochote. Fihi sharafukum, ndani ya kitabu hicho cha Qur'ani ndiyo kuna utukufu wenu, wa izukum, cheo chenu. Afala taqilun, nyie kweli Qur'ani imeshuka kwa lugha yenu, imewapeni utukufu. Leo Kiarabu kitatajwa dunia nzima, Itatajwa toka alipotumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kitatajwa mpaka dunia itakapotanduka, lakini haitaishia hapo. Kiarabu kitatajwa na kitatajika, Waarabu watatajwa na watatajika mpaka peponi, na huko ndo akhirul kalam, mwisho wa maneno. Peponi ndo kwenye mwisho wa maneno, na neema zote duniani zitabakia kuwa neema ndogo. Neema kubwa ni kufaulu na kufanikiwa kuingia ndani ya pepo ya Allah. Sasa kitu ambacho kiko hapa duniani, karne ya 7, Mwenyezi Mungu anateremsha Qur'ani tena Arabia kwa lugha ya Kiarabu, ikawa ni ajabu na ni mshtuko mkubwa kwa Waarabu wenyewe kuikataa Qur'ani, kwa Waarabu wenyewe kumkataa Mtume Muhammad, na dalili zote za utume Nabii Muhammad anazo. Utofauti baina yake yeye na watu wengine unaonekana ayana wazi. Mtume Muhammad kaonyesha utofauti baina yake yeye na wengine toka kuzaliwa kwake. Anazaliwa makhulatan bikuhuli alinayati ainahu, kazaliwa bwana Mtume macho yake kana kwamba yamepakwa wanja. Makhtunan, japokuwa wengine wanasema khatanahu jadu, lakini wengine wanasema makhtunan biyadi alqudrati ilahia. Kazaliwa Mtume tayari kafanyiwa khitani tahara, msafi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kama walivyosema wengine. Nabii Isa alisema akiwa mdogo, Sahibi Jariji alisema akiwa mdogo, Shahidi Yusuf alisema akiwa mdogo, Shahidi wa Nabii Yusuf alisema akiwa mdogo, lakini na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema mtume kazaliwa amesujudu. Maajabu ya kuzaliwa kwake mtume, siku anazaliwa anasema raati ummi nama hina wadaatani, zama aliponilaza mama yangu aliona, satoa nuran kusura Sham, imeenea nuru, magorofa ya Sham yakawa yanaonekana. Haya yote yalikuwa yatoshe kuwa maajabu ya kuwafanya huyu mtoto anayezaliwa, huyu anayekuja leo kudai utume, matukufu yake tumeyaona akiwa mdogo. Ikutoshe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miaka ya 7 hii na 6 ameonyesha maajabu makubwa. Kenda kuchunga na wenzie, mara wenzie wanasimulia kule alikokuwa analelewa kwa Bi Khadija, Bi Halima Saadia, wakaona Waarabu wamekuja, wamemdaka, wamemchukua, wameenda naye pembeni, wakamfanyia operation bwana Mtume Muhammad. Wenzio wote wakakimbia, mpaka Mtume alikuwa anachunga ng'ombe, anachunga mbuzi. Anamaliza anakuja anauliza nini? Hakuja watu wawili wamenichukua, wamenilaza chali, nikaona wananipasua hapa. Watoto wenzio wanaenda wanaeleza, jamani huyu Muhammad wa ajabu. Mpaka Bi Halima na mume wake wakaona, jamani bora tumrudishe huyu mtoto, mtoto wa aina yake. Kwa hiyo toka kuzaliwa kwake bwana Mtume ni maajabu, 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 maajabu. Ikutoshe ilivyoonekana ule utukufu wake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata alipofika mahala kupewa pesa ya biashara na bwana.